Anahitaji neno lako. Huyo mtu aliyekaa karibu na wewe anahitaji neno lako aweze kupokea. Anahitaji neno lako la faraja kwamba unafaa mbele. Mwambie mwenzako unafaa mbele za Mungu. Wewe ni chombo. Mwambie tofauti na mapito yako, wewe ni chombo. Tofauti na ugonjwa ulio nao, wewe ni chombo. Ngoja nikwambie, kila mtu aliyekuja kwenye kusanyiko hili ana sababu ya kujielewa kwamba Mungu anamkubali. Sasa unajua mtu amekaa kwenye kiti anaona kama maisha yanamwangukia mpaka kwenye kiti. Kumbe Mungu anampenda. Anaona kama nyumba imeanguka yote. No! Sikiliza nikwambie. Japo utapita kwenye moto, lakini Bwana yuko na wewe kwa sababu wewe ana sababu na wewe. Naomba umsifie mwenzako, mwambie ili niweze kumsifu Mungu lazima nikusifie wewe. Mwambie hereni zako zikoje hizo? Mbona ni gold? Unapendeza. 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 Mwambie naona gari yako nje, yaani hata nikiona ukiendesha nabarikiwa. Unajua hiyo ni ngumu sana. Wakristo, hiyo ni ngumu kumsifia mtu. Ni ngumu. Na hapo ndipo tunapojifunga. Watu wanasema, hiyo gari ni ya kawaida tu. Hiyo pikipiki ni ya kawaida. Sikiliza. Unajua anayejua utamu wa nyumba ni aliyeanza msingi. Utamu wa hii madhabahu unayoiona ni yule aliyeweka jiwe la kwanza huko chini. Unaona ule ukuta uliowekwa ukutani, ule ukuta. Ukuta unaopendeza, kuna kitu kiko ndani ya msingi. Mtu wa kawaida anasema ukuta tu umewekwa kawaida, wa kawaida. Lakini haoni inapiga kreki? Haoni ukuta unaanguka? Maana saa kina Sanballat na Tobia walisema hawa Waisraeli wanaojenga hekalu ya ukuta, hata panya akipanda eti inaanguka, mbweha eti inaanguka. Unaona hiyo kitu? Mtu anadharau ulichokufanya. Ngoja nikwambie, hizo nywele ulizoenda kusuka, hivyo viatu ulivyovaa, msingi wake unaujua wewe. Ngoja nikwambie kitu, thamani yako. Sikiliza, maanguko yako au shida ulizozipitia, milima isitumike kukukatisha tamaa. Ukiona Wakristo wanakufuata kuja kuisema ng'ombe wako wa maziwa, kuja kusema mbuzi zako eti zimekaa kama mamisi, mwambie apeleke akashindanishe na Miss Kinondoni. Kukuambia eti angalia hivi viatu havina maana. Sikiliza, kwake havina maana, lakini kwako wewe. Tumeshindwa kusifia hata majirani. Unajua ugomvi unatokea mara nyingi. Kwa nini? Unapita unalipita gari la mwenzako, unanuna kama umemeza pilipili.
Nini? Mbona nimefanya kitu ambacho huyu mtu anatakiwa hata kuniambia haya? Amegeuka kuwa shetani wangu. Watu wengi mmepoteza marafiki kwa sababu watoto wako walipofaulu, marafiki wamekuwa balaa. Na watoto wako walipofeli, wametokea watu wa kukushauri mpaka watu wametoka kuzimu. Na hakuna ushauri wa maana. Kitu anachokuletea ni kumsema mtoto wako. Hawezi kukwambia kufeli kwa mtoto mtihani wa makaratasi, hajafeli maisha bado anatembea. Wamekuwa ni misumari wa Kristo, misumari. Kupata hasara kwako imefanya watu wanapiga gitaa. Tumekosa wafariji. Wakristo tunatakiwa tuwe wafariji. Wakristo tunatakiwa kuwatia watu moyo. Wanaoenda kwenye misiba, Wakristo walokole ndio wenye sababu nyingi kuliko watu wa duniani. Wanaongea utafikiri hawamjui Mungu, hawamjui Mtakatifu wa Israeli. Wanaongea kana kwamba sio Wakristo, ni wachawi. Wanaogombanisha watu kwenye misiba ni Wakristo. Ni Wakristo tena walokole. Wanaogawanya familia ni walokole. Hawamalizi tatizo, ni kuchochea. Wanaosema mimi naona hapa ni nini, hapa ni nini, hapa huyu ametenda hii. Hawawezi kukaa wakafarijiana. Unaweza ukafiwa na mtu ikawa ni sehemu ya vita ya maisha. Familia ikagawanyika yote yote, na wanagawanywa na marafiki labda wa marehemu, wanagawanywa wakijidai wanasaidia. Kuna familia nyingi hapa, nyingi hapa, baada ya kupata msiba wa kufiwa na bibi ndio imekuwa balaa, kufiwa na baba imekuwa balaa, kufiwa na ndugu ndio vita imewaka, na anayewasha vita ni ndugu. Sasa hivi hakuna kikao cha amani kwa ndugu, upendo umepoa. Kila anayefeli anatupwa nje, kila anayefeli maisha ndiyo changamoto ya familia. Sikiliza nikwambie, hamwezi kufanana wote, hata mapacha hawafanani. Upendo umepoa, umeamka chuki. Sasa hivi tukifunua mioyo ya watu, kilichoko ndani ni shetani anaishi. Hakuna mtu mwenye upendo na mtoto wa mwenzake. Hakuna mtu anayeweza kuonya mtoto wa mwenzake. Ukristo umegeuka kama El Shabaab. El Shabaab, Janjaweed. Ukristo umebadilika jamani, ndugu zangu. Sivyo Yesu alivyokuwa anaenenda. Alisema muwe na umoja, muwe na upendo,